Enough is enough.
Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kamati ya Bunge inayoshughulikia ujenzi wa nyumba za gharama ya chini inaendelea na harakati zake za kushirikisha umma kwenye mchakato wa kuunda sheria ya kutoza ushuru wa kujenga nyumba. Aidha, Mahakama ya Rufaa ilitaja mpango huo wa serikali kuwa haramu, huku viongozi kadhaa wa upinzani wakitaka serikali kurejesha fedha walizokusanya awali ili kugharamikia ujenzi kurejesha kwa walipa ushuru. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Baada ya Mahakama ya Rufaa kuutaja mpango mzima wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuwa haramu, kamati ya bunge inayoshughulikia ujenzi wa nyumba hizo imeanza kupokea maoni kutoka kwa wananchi ili kuweza kutengeneza sheria ya utozaji ushuru wa kujenga nyumba hizo.
Ya serikali kuhakikisha kwamba raia wamekuwa sensitized kwa hii mambo ya masheria, so that wakati tunaenda kuongelesha hawa wanaongelea kitu yenye wanaelewa.
Aidha, baadhi ya wananchi kutoka eneo la Pwani hasa kaunti ya Kilifi walitaka serikali kupunguza gharama ya kumiliki nyumba hizo. Kadhalika, baadhi walishindwa kuuliza maswali na kupelekea kukosoa mpango huo.
One bedroom unainunua na 840,000 ambayo bado iko ghali sana. 840,000 hiyo pesa iko juu kununua nyumba ya one bedroom.
Ni mtu ambaye anaishi kwake nyumbani, then mtu kama huyu sioni itakuwa ni haki kwake yeye kukata ushuru na hiyo nyumba.
Kwingineko, viongozi wa upinzani nchini wameishtumu serikali kwa kuendelea kuwatoza Wakenya ushuru mkubwa na hivyo kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, muungano wa Azimio umeandaa mkutano wa kwanza mwaka huu na kusema bado upo pamoja na hivyo utazidi kupigania maslahi ya wananchi.
Azimio remains satisfied with its activities that were able to focus on the excesses of the Kenya Kwanza regime that has made life miserable.
Kadhalika, kiongozi wa Kenya Martha Karua amemshambulia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kwa kuendelea kuendesha shughuli za bunge kwa masharti ya serikali. Karua anasema serikali ya Rais William Ruto ina njama ya kurudisha taifa katika uongozi wa chama kimoja.
The Jubilee Party case and the ruling by the Speaker of the National Assembly forming multiple parliamentary groups within this particular political party, that is Jubilee.
Odinga ambaye kwa muda amekuwa katika harakati za kukiimarisha chama chake cha ODM anasema wafuasi wake wanafaa kupuuza madai ya kuwepo nyufa baina ya viongozi hao, akisema bado wapo pamoja kutetea haki ya wananchi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.